Wakati huu wa mchana, saa zinakimbia. Fungua kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3. Tunasoma Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa kwanza hadi mstari wa 10. Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 10. Nataka niongee maneno machache alafu baadaye nitakuwa ninamaliza ibada yangu ya mchana wa leo. Fungua kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 10. Kama umefika, Biblia inasema Matendo 3:1-10 inasema, basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali saa 9. Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Mtu huyu akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Na Petro akamkazia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi. Akawaangalia akitaraji kupata kitu kwao. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Akamshika mkono wa kuume akamwinua, mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Akaondoka upesi, akasimama, akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda akirukaruka na kumsifu Mungu. Watu wote wakamwona wakienda wakimsifu Mungu, wakamtambua ya kuwa yeye ndiye aliyekuwa akiketi na kuomba sadaka penye mlango mzuri wa hekalu. Wakajaa ushangao, wakasajabia mambo yale yaliyompata. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru. Asante kwa saa nzuri ya mchana wa leo. Asante kwa neno lako lililo uzima. Baba, tunapoenda kuyatafakari maneno haya, naomba tutafakarishe maneno yako. Uwepo wako na uwepo wa Roho wako Mtakatifu ukaendelee kutamalaki katikati yetu. Baba, tunayapokea yote kwa shukrani kutoka kwako, ni katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Leo nina ujumbe unaosema nilicho nacho ndicho nikupacho. Nilicho nacho ndicho nikupacho. Ndio ujumbe wa siku ya leo. Na tumesoma hapo tuliposoma kwenye kitabu hicho cha kitabu cha Matendo ya Mitume, tunaangalia, tunakutana na ujumbe au tunakutana na historia au hadithi inayosimulia mtu mmoja aliyekuwa akiwekwa kwenye kanisa au kwenye hekalu lililokuwa linaitwa Mzuri. Mtu huyu maandiko anasema ilikuwa ni tabia kila siku anachukuliwa anawekwa pale kwa ajili ya kuomba sadaka. Na kwa kuwa alikuwa anachukuliwa kwa ajili ya kuomba sadaka, wanasema maandiko anasema alizoea anapelekwa pale pakiwa asubuhi anawekwa mlangoni, anachukua sadaka kwa washirika wanaoingia kanisani, akimaliza anabebwa anarudishwa nyumbani. Lakini siku ya siku ikatokea ambayo hakuijua yeye, hakujua, waliompeleka hawakujua, waliomwombea hawakujua. Leo mchana ninataka nikushirikishe maneno haya. Iko siku usiyojua, iko saa usiyojua wewe, iko saa wasiojua wanaokuongoza, iko saa wasiojua wale wanaokusema, iko saa wasiojua wale wanaokunena mabaya. Iko siku ambayo inaweza ikatokea kwako ikaleta badiliko kubwa la maisha yako ambayo utakuja kuikumbuka, hutakuja kuisahau maishani mwako. Kwa nini hutaisahau? Kwa sababu Mungu wetu ni Mungu asiye na majira. Mungu wetu ni Mungu asiye na wakati. Ni Mungu wa majira yote, ni Mungu wa nyakati zote. Haijalishi wakati huu ni wakati gani, haijalishi wakati huu wanakutazama kwa mtizamo gani. Yawezekana leo watu wakakutazama kwa mtizamo wa kushindwa. Yawezekana mchana huu watu wanakutazama kwa mtizamo wa kutokufanikiwa. Lakini nataka nikutie moyo, iko jambo Bwana anaweza akasimama na mtu akafanya. Lakini nataka nikwambie, kile nilicho nacho ndicho nikupacho. Kile Bwana alicho nacho ndicho Bwana akupacho. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu huyu wakati anapelekwa pale Hayuko aliyewahi kuwaza. Na najua hata wewe leo ukuwaza kama tungeomba kwa habari ya deni. Hatukuwa na wazo la madeni, hatukuwa tumewa mawazo hayo. Lakini nataka nikwambie, tunapoomba kwa habari ya mambo haya, yuko Mungu katikati yetu kuthibitisha mambo. Na kwa kuwa tuna Mungu mwenye uwezo wa kuthibitisha, mchana wa leo nataka nikwambie, yawezekana hata kama ulikuja umekata tamaa, lakini mchana wa leo liko tumaini, kwa sababu nilicho nacho Bwana anaweza akafanya kwa ajili ya maisha yako. Bwana anaweza akafanya. Mtu huyu tunamwona anafika mahali pale, amewekwa pale hekaluni, anaendelea kuomba, na wakati anapoendelea kuomba, maandiko yanatuambia amerelax, anajua mimi ni mtu huyu ambaye siku zote kazi yangu ni kuomba. Lakini kilichotokea ni nini? Akiingia anasubiri kupata fedha, lakini matokeo yake badala ya fedha akapata jambo kubwa zaidi ya lile alilokuwa anatazamia kuliomba. Fedha angeenda kula ikaisha, lakini kikubwa zaidi akapata miguu na akatembea na akaenda. Kwa hiyo jambo kubwa la maana na la muhimu kana na matendo makubwa yanaonekana, tunaona wanafanya jambo la kumfanya kiwete ainuke. Leo mchana, ukiamini pamoja na mimi, inawezekana ukatoka pale ulipo. Ukiamini pamoja na mimi mchana wa leo, inawezekana ukatoka mahali pale ulipo. Lakini kikubwa, amini tu ya kwamba Mungu tunayemtumikia, Mungu tunayemwabudu, Mungu tunayemcha, hana muda, hana majira, hana wakati. Nyakati zote ni zake, majira yote ni ya kwake. Maana amesema yeye mwenyewe hasinzii wala halali, siku zote yuko kazini anafanya. Yawezekana kwenye magonjwa anafanya, yawezekana kwenye uchumi anafanya, yawezekana kwenye mashule elimu anafanya, yawezekana kwenye mahusiano anafanya. Haijalishi anafanya kwenye mazingira gani. Mchana wa leo nataka tuungane na kiwete huyu ambaye alikuwepo kwenye kanisa la Mzuri. Nataka niungane na mtu huyo, tuseme ya kwamba leo Bwana anaweza akatuinua. Kile alichonacho Bwana ni kutuinua katika maisha yetu. Kile alichonacho Bwana ni kutupeleka mbele katika maisha yetu ya wokovu. Kikubwa, endelea kumcha Mungu kwa uaminifu. Kikubwa, endelea kukaa vizuri na Mungu. Kikubwa, endelea kumtumikia Mungu kwa uaminifu. Kikubwa, endelea kuelekeza jicho lako kwa Bwana. Unapoendelea kulielekeza jicho lako kwa Bwana, nataka nikwambie huyu Mungu ni Mungu wa majira yote. Na kwa kuwa ni Mungu wa majira yote, mchana wa leo anaweza akafanya ndani ya familia yako, anaweza akafanya ndani ya biashara yako, anaweza akafanya ndani ya nyumba yako mchana wa leo. Kwa nini? Ni Mungu wa majira yote. Kiwete huyu tunamwona mazoea yake na shauku yake ni kupata 200, lakini akapata zaidi ya 200. Hata sisi mchana wa leo ninataka nikutie moyo, tuna Mungu mwenye uwezo kutusaidia. Na kwa kuwa tuna Mungu mwenye uwezo kutusaidia, kikubwa ni kuendelea kumwamini Mungu. Endelea kumwamini Mungu. Endelea kuwekeza kwa Mungu. Endelea kuweka tumaini lako kwa Mungu. Na ukiendelea kuweka imani yako kwa Mungu, ukiendelea kuweka tumaini lako kwa Mungu, nataka nikwambie kile Mungu alichokiahidi kwa ajili ya kanisa lake, kile Mungu alichokiahidi kwa ajili ya watoto wake kipo. Na kwa kuwa kipo, ninataka nikutie moyo mchana wa leo. Kwa kuwa kipo, hebu amini pamoja na mimi mchana wa leo kwamba Bwana ayatimize yale ambayo ameahidi kwa ajili ya kanisa lake. Bwana ameahidi kutubariki, Bwana ameahidi kutuponya, Bwana ameahidi kutuinua, Bwana ameahidi kutufanikisha. Hebu tuamini katika hilo kwamba Bwana anaweza akafanya. Na tukiamini hilo, nataka tukwambie tunaweza kutokea mahali fulani. Badala ya kurudi tunachechemea, badala ya kurudi na machela, tutarudi tunarukaruka na kelele za shangwe, tutarudi tunarukaruka na kelele za furaha, kwa sababu tumetendewa. Mchana wa leo Bwana anaweza kukutendea kwenye maisha yako. Mchana wa leo Bwana anaweza kukutendea katikati ya maisha yako. Haijalishi tumepita kwenye yapi, haijalishi magumu yamekuwa mangapi, haijalishi yameonekana mangapi mazito, lakini sawasawa na yule mtu ambaye alifika amebebwa, lakini alirudi anatembea kwa miguu yake. Leo unaondoka unadaiwa, lakini kesho utaondoka unakopesha. Leo unaondoka ulikuja unaumwa, lakini kesho utaondoka unaruka kwa miguu yako. Kwa nini? Tuliye naye anaweza yote. Na kwa kuwa tuliye naye anaweza yote, hebu amini pamoja na mimi. Kikubwa mchana wa leo ni kuwekeza Imani yako kwa Mungu wetu wa mbinguni. Endelea kuwekeza imani yako kwa Mungu wetu wa mbinguni, kwa sababu yeye ndiyo mwenye majibu ya maisha yetu. Majibu yetu yako kwa Mungu. Majibu yetu yanapatikana pale tu Mungu anapokuwa upande wetu. Ni kuishi maisha matakatifu, ni kuishi maisha ya kumlingana Mungu, ni kuishi maisha ya kuwekeza kwa Bwana. Tunavyovipata tunaviweka kwa Bwana, na tunavyokuwa navyo tunakula na Bwana, ili tunapomdai Bwana tumdai tukiwa na ujasiri ya kwamba Bwana, kwako niliweka, kwako nilifanya, kwako nimesimama, ninaomba utende kwa wakati katika maisha yangu. Mungu ni mwaminifu, hajawahi kutuacha na wala hawezi kutuacha. Na mchana wa leo nikutie moyo, hebu ondoka na neno hili. Amini Mungu hajawahi lala, amini Mungu hajawahi sinzia, amini Mungu yuko kazini, na kwa kuwa yuko kazini, haijalishi ni magonjwa, haijalishi ni misiba, haijalishi ni mateso ya namna gani, kwa sababu yuko kazini siku zote. Nataka nikwambie, anaenda kufanya kwa ajili ya maisha yako. Kikubwa, amini pamoja na mimi mchana wa leo, kama mtu huyu alivyoamini. Aliambiwa, sina fedha, sina dhahabu, nilicho nacho ndicho nikupacho. Na mimi nataka nikutangazie mchana wa leo, sina fedha za kukupa. Baba yangu pamoja kwamba ni tajiri, lakini utajiri alionao sio utajiri wa fedha tu. Ana utajiri mwingi, lakini sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho nataka nikutangazia mchana wa leo ndicho nilichokupa, kwamba mchana wa leo uondoke na amani ya Kristo, mchana wa leo uondoke na furaha ya kimungu, mchana wa leo uondoke na tumaini jipya la kwamba Bwana anaenda kufungua milango, kwamba Bwana anaenda kufungua njia zilizofunga, kwamba Bwana anaenda kutenda makubwa kwa ajili ya maisha yako. Tunaye Mungu mtenda miujiza. Kwa kuwa tuna Mungu mtenda miujiza mchana wa leo, kikubwa ni kuamini tu kwamba anatenda na ametenda na anaendelea kutenda. Anaposema vilivyoliwa na nzige na madumadu na parare, Bwana anaenda kurejesha. Anasema miaka ile ya uharibifu, Bwana anaenda kurejesha. Haijalishi kiwete huyu alipelekwa miaka mingapi, lakini kwa siku moja maandiko yanasema kiwete alirukaruka. Hata wewe na mimi mchana wa leo, yawezekana umetembea katika mazingira hayo kwa muda mrefu, yawezekana umepita katika hali hiyo kwa muda mrefu, lakini mchana wa leo huyu tunayemwamini, huyu tunayemtazama, tulicho nacho ndicho tunachokupa, kwamba muda wa kutembea kwenye mazingira hayo umepita. Leo Bwana anaenda kukuinua, utarukaruka na kelele za shangwe, utarukaruka na kelele za furaha, ukionyesha ya kwamba Bwana amekutendea. Bwana anaweza kutenda kwa ajili ya maisha yako mchana wa leo. Amini pamoja na mimi kwamba Bwana anaweza kutenda. Vilivyoliwa na nzige na madumadu na parare, miaka ile iliyopotea, miaka ile ya hasara, Bwana anaweza kuirejesha. Mungu wa mbinguni akubariki. Simama nikuombee tunapomaliza mchana wa leo.